Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Othmani bin Takato, ni mwenyeji au mkazi wa Tanga. Nimepata bahati kubwa sana juu ya kujiunga na Jumuiya ya Islamu Muhammadia. Nimezaliwa mnamo mwaka 1980 mkoani Tanga, nchi ya Tanzania. Katika maisha yangu nilikuwa katika dhehebu moja la Kiislamu Sunna al-Jamaa, na nilikuwa nashiriki sala tano kama kawaida kwa jaziba, lakini kila jinsi siku zinavyozidi kwenda nikajikuta ninapata mabadiliko, kwani mabadiliko hayo si mengine ila ni hali ya kuonyeshwa katika hali ya ndoto, yaani mambo mbalimbali yanayohusu mwongozo wa dini tukufu ya Kiislamu. Lakini kipindi hicho nikiwa mdogo, kama mwenye umri wa miaka 15, 14 hivi, nikiota zile ndoto, nikioteshwa zile ndoto, basi ninakwenda kwa mashehe wangu Sunni kwamba mimi nimeota ndoto, nimemuona mtu mweupe amevaa kanzu na akitoa adhana kuwaita Waislamu katika kusali. Basi nikifika kwa mashehe wangu, wao wananiambia kwamba bwana wewe, wewe una jini ruani, una jini ruani. Kwa hiyo mimi kimsingi, kwa sababu sikujua lolote, basi nikaamini kwamba inawezekana mimi nikawa na jini ruani. Lakini mara nyingi walikuwa wananishauri kwamba bwana wewe inahitajika kwamba upate mbuzi na shuka nyeupe hii iweze kutibiwa huyo jini. Kwa hiyo kimsingi hali ilikuwa hivyo kwangu. Katika hali kama hiyo, siku nyingine pia vile vile nikiwa na umri wa miaka 16 nakumbuka nikaota ndoto nyingine kwamba nimejifunga kilemba na huku nikiwa napigana na watu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, kwamba napigana na maadui ili kwa ajili ya kuwalinda wananchi walio katika eneo langu. Lakini katika kupigana kwangu, katika ile ndoto ilivyonionyesha ni kwamba ninapigana nikiwa mimi niko angani, yaani naruka kama vile unavyoona ndege, na huku ninawashambulia wale maadui nikiwa ninawaua. Hali hiyo imekwenda hivyo, ndoto hizo zikawa zinarejea rejea, lakini sikupata tafsiri ya ndoto hizo, hususani nikienda kwa mashehe wangu wa Kisuni. Basi nikadumu katika hali hiyo kwa kujua kwamba kila ninapofika kwa shehe, yeye ananiambia kwamba wewe una jini, yaani huyo ni jini ambaye anakuhangaisha. Kwa sababu siku nyingine nasikia ikama, naoteshwa katika hali ya ikama, ninanyanyuka pale na kurupuka haraka haraka, nawahi msikitini. Nikifika msikitini kule, kiangalia taimu ni saa 8. Siku nyingine nasikia adhana kabisa, najua hii ni saa ya alfajiri. Nikifika hakuna mtu, nikiangalia ni saa 9. Basi hali ilienda hivyo, ilienda hivyo, ilienda hivyo, lakini bila kujua matokeo yake ni nini. Lakini pindi nilipokuwa ninazidi kukua na kutembea katika sehemu mbalimbali, kwa bahati nzuri nikamtembelea kakaangu akiwa katika kijiji kimoja kinachoitwa Daruni. Kakaangu huyu yeye alikuwa tayari ni mwanajumuiya na mimi nikiwa ni Suni, tena Suni hasa mwenye itikadi kali.
Lakini kutokana na hali hiyo niliweza tu kukaa naye kwa sababu ni ndugu yangu, keshi naye, yeye anakwenda msikiti wa Ahmadiyya na mimi ninakwenda msikiti wangu wa Sunni Aljamaa. Kama nilivyoeleza kwamba nilikuwa katika kijiji cha Daruni, huko Daruni mkoa wa Tanga huo huo. Kwa hiyo katika harakati hizo, siku moja nikiwa hapo hapo kwa kaka yangu, hali ya ndoto tena ikanijia tena, nikiwa kama na umri kama wa miaka 20 na kitu hivi, kama 21 au 22. Hali ya ndoto tena ikanijia. Hiyo ndoto kama hivi ifuatavyo, yani jinsi hiyo ndoto ilivyonijia kama hivi ifuatavyo. Na ikiwa katika hiyo hali ya ndoto nikajikuta ninakwenda upande uliopo katika upande ulioko msikiti wa Ahmadiyya, katikati yake kulikuwa na shangazi yangu, udugu kwa udugu upande kwa baba huko, katikati yake kulikuwa na shangazi yangu. Sasa katika harakati za kwenda kule, mara akatokea shemeji, yaani nikamuona katika hali ya ndoto shemeji na shangazi yangu wako pamoja. Sasa shemeji akasema, lete, hebu kaa hapa shemeji yangu nikusuke rasta. Mimi nikakubali bila kusita juu ya kusukwa rasta. Basi nikasukwa rasta zile, watu wanaopita pale, kwa sababu ile nyumba iko karibu na barabara ya wapita njia, watu wanaopita pale, wanaume kwa wanawake, watoto kwa vijana. Basi ikawa pale kimsingi wananisifu, kila anayepita anasema, bwana wewe unapendeza, bwana Athmani unapendeza, unapendeza, unapendeza. Kwa hiyo watu wanafurahi pale, na mimi nikawa nafurahi sana kwa sababu nasifiwa kwamba inapendeza. Kwamba kwa sababu nasifiwa kwamba ninapendeza. Basi kutokana na hali ile nilisifiwa sana nikiwa huku nasukwa rasta, watu wananisifu, hata rasta zenyewe bado hazijaisha, lakini watu wananisifu, wanapita pale wakinisifu kwamba wala maisha Allah, wewe umependeza bwana. Kijana umependeza, umependeza, umekuwa mzuri na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kumalizika kusukwa, mimi pale nikaaga kurudi nilikotoka. Kipindi narudi njiani kulikuwa na mti mkubwa sana. Ule mti una kijipango kidogo. Nilipokuwa napita nakaribia ule mti, mara nikasikia salamu alaikum. Mimi kwa kitendo kile nikawa nimeshikwa na butwa kwamba aliyenipatie salamu alaikum ni nani? Kwa hiyo nikapata mshtuko na kubutwa ikanikamata, kwa sababu nimesikia sauti lakini mtu simuoni. Basi huku nikiwa bado nina rasta zangu, nikiwa na rasta zangu hapo, basi baada ya kushikwa na butwa na kujiuliza kwamba ni kitu gani au ni nani aliyenipatia salamu aleikum, nikasikia maneno yanatoka pale kwenye kile kijitundu, kijipango kidogo sana ambacho hata hawezi hata kakaa panya. Yanaanza maneno kutoka pale kwamba wewe, hiyo ni dunia inayokusifu, au ni dunia, dunia haina dhamana, muda wote inakuacha. Basi maneno kwa kusema ukweli pale yalikuwa ni maneno yenye hekima kubwa ambayo sikuwahi kuyasikia katika maisha yangu mpaka nilipofikia umri huo wa miaka 21 hauna mbili, katika hiyo hali ya ndoto. Kwa hiyo kimsingi maneno yale yakanisii mno sana kwamba ushike imani, hiyo ni dunia tu inayokufurahisha kwamba wewe umependeza na hiyo ni dunia. Mtambue Mwenyezi Mungu, usitembee kwa maringo na kadhalika katika dunia na nini. Umeona? Hata ukatembea vipi huwezi ukaitoboa ardhi, hata ukidunda na kadhalika. Kwa hiyo yani nikajikuta pale katika yale maneno ambayo ni mengi sana, Ni mengi sana, mengine yaliweza kunitoka kwa sababu ni maneno kimsingi si maneno ya kawaida ambayo mtu unaweza kuyakamata haraka haraka, isipokuwa katika hisia unaweza tu ukakumbuka katika hali ya hisia, lakini maneno yaliyopangiliwa na ni maneno ya matukufu. Basi nikiwa niko pale katika ule mti, nikiwa nasikiliza yale maneno, kila ule mti unavyotoa yale maneno, basi mimi ninapanda jaziba ya imani mpaka nikajiona kwamba jaziba ile ya imani ilivyokuwa, nikashikwa na hali ya kutoa machozi, yani kushikwa na hali ya kulia, yani kwa maana jaziba jinsi ilivyokuwa inapanda na msisimuko ule wa moyo mpaka nikatoa machozi, nikashikwa na hali ya huzuni kubwa sana kwamba ni kitu gani mimi nilichokifanya, yani kwamba ninajijutia kuhusiana na zile nywele sasa. Basi kutokana na hali hiyo mimi nikanyanyua mikono yangu miwili, nikazikamata zile rasta nikaziweka pamoja, nikawa sasa ninataka kuzing'oa, yani kwa kutumia mikono, kuzing'oa kwa kutumia mikono. Ile harakati sasa ya kwamba ninazivuta zile nywele, nikahisi maumivu makali sana. Kama unavyofahamu kwamba nywele zinapovutwa kichwani maumivu yake yanakuwaje. Basi nikahisi maumivu makubwa sana. Katika hali ya kuhisi maumivu yale makubwa, na safari ile ya ndoto ikaishia hapo hapo, kwani nilishtuka katika usingizi kutokana na ile hali ya maumivu. Niliposhtuka ninaangalia hivi, muda ni saa 6 kamili. Kwa kutokana na ile hali jinsi nilivyoota, nilijiona kana kwamba niko macho. Basi nikashtuka. Katika hali ya kushtuka katika ndoto, nikashika kichwa. Kushika kichwa sikuona rasta zile ambazo zilikuwa zinanipa maumivu kwamba zilishindikana kuzing'oa. Basi nikashangaa, nikajiuliza, hiki ni kitu gani ambacho leo kimenitokea? Hiki ni kitu gani ambacho mimi kimenitokea? Lakini kimsingi nikashindwa jibu. Nikaenda kwa shehe wangu wa Kisuni kumpa taarifa hizi kwamba bana, mimi nimeota ndoto hii na hii na hii, lakini ndoto hiyo ilikuwa na ujumbe mkubwa sana, ikanifanya mimi mpaka nikahisi maumivu, kwa maana nilitoa nywele, yani ning'oe nywele katika kichwa ambazo nilisukwa katika hiyo hali ya ndoto. Mashehe wale wanasema hayo ni mambo tu ya mashetani na nini na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vya mashetani. Wakaniuliza, kwani wewe una jini? Nikamwambia jini ni kitu gani? Anasema wewe hujaambiwa kwamba wewe una jini na mashehe wako ulikotoka kule kwenu upande kwa mamako? Nikamwambia mimi niliambiwa sana, kwa sababu nilikuwa naota ndoto mbalimbali. Naota ndoto watu unaona watu weupe wamevaa kanzu, wengine majoho. Muda mwingine naota ndoto watu wanasoma Qur'an tukufu. Nikiamka mtu huyo simuoni. Lakini ninapofika na mashehe wangu waliniambia kwamba wewe una jini ruhani. Kwa hiyo shehe yule wa pale Daruni akasema wewe hakika jini wako ni mzuri sana, kwa sababu anakuongoza katika njia ya uchamungu. Kwa hiyo kutokana na ile hali mimi nikazidi kujibidiisha kusali zaidi, kwa sababu nimeambiwa jini wako ni mzuri anakuongoza katika uchamungu, kwa hiyo usio unaacha sala utapata matatizo na kadhalika. Basi mimi nikawa na ndio najibidiisha zaidi katika sala. Kwa hiyo siku moja kulikuwa na siku moja katika pitapita yangu sokoni nikamuona mzee mmoja. Yule mzee alikuwa ana asili ya Kenya. Ana asili ya Kenya, alikuwa anauza matunda na kibao chake cha kuuza matunda. Anauza miwa miwa, maembe, mananasi, nyanya na kadhalika. Yule mzee alikuwa anaitwa kama sikosei, alikuwa ana jina moja hivi nimemsahau yule mzee, Mwakadara. Alikuwa anaitwa Mwakadara.
Yule mzee kwa kusema ukweli ni mzee ambaye ukimwangalia utajua kwamba kweli huyu ni mtu mcha Mungu, sababu alikuwa ni mtu mpole na anapoongea maongezi yake anaongea kwa hekima ya hali ya juu. Nilikuwa ninampenda sana huyu mzee kwa kutokana na hekima zake, na ukikaa naye kwa kusema kweli huwezi ukachukia. Na alikuwa akitoa elimu ambayo mimi nilikuwa sijui. Basi siku hiyo katika harakati za kwenda pale kwa ajili kama kumsalimia, nikamwona yule mzee ana vitabu viwili. Alikuwa na kitabu kimoja kinaitwa Safina ya Nuhu na kitabu kingine ni masomo ya Kiislamu. Sasa mimi kutokana na urafiki ambao niliujenga ukaribu na yule mzee, nikamwomba kile kitabu kimoja kwamba nipatie kitabu kile cha Safina ya Nuhu. Hapo ni baada ya siku tatu kuota ile ndoto. Aliponipatia akasema, bwana wewe chukua tu, usiwe na wasiwasi, kajisomee tu, hata wiki moja wewe utanirejeshea tu. Na kama kuna maswali yoyote ambayo wewe utaona kwamba humo ndani katika hicho kitabu yana kutatiza tatiza, yani yanakusumbua sumbua, huyaelewi, yani uelewe masomo, yani elimu yomo ndani, wewe hifadhi, utakuja kuniuliza nitakujibu. Kwa hiyo mimi kwa kusema kweli, kuchukua kile kitabu kwenda nacho nyumbani kule, nikaanza kusoma. Nilipoanza kufungua tu kusoma, niliona yani ile hisia ikaanza kuja tena, ile hisia ya ule mti kule, mawaidha yale ya mti yakaanza kuja, nikajikuta kana kwamba mimi bado niko katika ule mti, kwamba kila ninavyozidi kusoma ninaanza kupanda jaziba pale, na nikajikuta yale maneno ambayo ninayasoma mule katika kitabu cha Safina ya Nuhu ndio maneno yale ambayo niliyosikia kule kwenye mti. Kwa hiyo nikapanda jaziba, hatima yake mpaka moyoni mwangu nikakiri, nikasema hakika huyu si mtu wa kawaida aliandika maneno haya, kwa sababu sikuwahi kuyasikia kwa shehe yote, shehe wangu wa Kisuni, sikuwahi kuyasikia. Basi kitendo kile kilinifanya mimi nipate huzuni kubwa ya kujiona kwamba kweli mimi nimechelewa. Muda ule ule mimi nikatoka nikaenda kwa ustazi mmoja wa Kiahmadiyya kwenda kujaza baiati. Akaniuliza, wewe unajaza baiati kwa sababu gani? Alikuwa anaitwa Ustazi Shwaibu Ponera kipindi hicho. Alikuwa ndo ustazi wa Ahmadiyya, anaitwa Ustazi Shwaibu Ponera. Kwa hiyo sasa mimi kufika kwa akasema, wewe unajaza baiati kwa sababu ipi? Nikamwambia mimi nilichokiona si kitu cha kawaida. Unajaza kwa kweli kwa nia au unacheza cheza? Nikamwambia bwana, mimi ninajaza. Mimi ninajaza kwa nia. Kwa hiyo sasa kutokana na hiyo hali sasa basi ikabidi baada ya kusoma kile kitabu Safina ya Nuhu nikapandwa na jazba kama nilivyoeleza hapo mara ya kwanza, nikaenda moja kwa moja kwa mwalimu wa Jamaati Islamu Ahmadiyya. Kwenda kule nikamwambia, bwana, mimi nataka baiati nijaze. Akaniambia kwamba wewe bwana vipi, mbona unakuja huku unataka kujiunga na jumuiya kivipi? Nikamwambia bwana, mimi nimesoma hiki kitabu. Sasa niliposoma hiki kitabu kimenizidisha imani na kujua kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa lengo hili la kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya. Basi kutokana kwa kuniona na hali hile ya jaziba jaziba, mwalimu akaova kaona huyu mtu inawezekana aja kuja kwa ajili ya kujiunga na tucheza shere tu. Nikamwambia mimi nimekuja kujiunga kweli. Akanipa bayati, akasema bwana, hii bayati kasome kwanza, baadaye ukishasoma ukishaelewa masharti ya humu ndani, masharti haya 10 ukishaelewa, basi utakuja wewe mwenyewe utachukua uamuzi huo wa kujiunga. Basi kimsingi mimi nikachukua ile bayati Kaenda kusoma nikaona shani nyingine, kwa sababu katika Suni utakuta kwamba mtu mpaka anafika ni ustazi hajui misingi ile ya dini, lakini katika kile kitabu, kwa kusema ukweli, sharti la kwanza kabisa linaniambia kwamba usimshirikishe Mwenyezi Mungu mpaka unapoingia kuingia hapo kaburi, mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo nikapata elimu kubwa sana, kwa sababu kule upande wa Suni nilikotoka, nilipokuwepo Suni, hayo mambo ya kawaida tu, watoto kufungwa mairizi, hata watu wazima, tena hata mashehe wenyewe pia wa Kisuni, kwa sababu wakishindana katika hali ya uimamu pale msikitini, kwamba utakuta shehe huyu huwa anajikaga anajiganga kwa sababu ya nini? Ya kupata ukubwa, yani asipokonywe kile cheo cha pale msikitini. Kwa hiyo ni hali ambayo kimsingi hakuna sheria ya kwamba mwisho ni hapa, ukipita mpaka huu basi umeingia katika hali mbaya na kadhalika. Kwa hiyo utakuta mashehe wenyewe ndio ambao wanaowafanya watu kwamba waingie katika shiriki, kwa sababu kama ni shehe wewe unamwambia muumini kwamba ana jini, si tayari umemshamtia kwenye shiriki, kwamba jini lake ndio linalomuendesha, ndio maana apate riziki, apate pesa kwa sababu ya jini. Jini linataka sadaka. Kwa hiyo sasa si ni Mungu huyo? Huyo ni Mungu, kwa maana utoe sadaka ili ujisafishe, kwa sababu kazi ya sadaka ni kwa ajili ya kujisafisha nafsi yako, kujitakasa roho yako, uwe karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo sasa jini anataka sadaka ili upate riziki, kwamba amekufunga na kadhalika. Kwa hiyo hali ni kimsingi ni kwamba mashehe wenyewe ndio ambao wanasababisha watu kuingia katika hali ya ushirikina, kwa sababu utakumbuka hata mtu anapokuwa anakwenda kuoa tu, anapofika kwa shehe, bwana, mimi nataka kumuoa binti fulani, lakini sijamfahamu huyu binti yukoje, tabia yake na kadhalika. Je, itawezekana niishi naye vizuri kweli? Basi shehe anasema basi subiri nikuangalie nyota. Basi atachukua pale sini, sijui atachukua alifu na kadhalika, atazungusha, anakwambia bwana, aidha akwambie huyu binti unalingana naye nyota, kwa hiyo anakufaa, au huyu binti amekuzidi nyota, kwa hiyo itakuwa ni usumbufu kwako wewe. Kwa hiyo utakuta ni hali ambayo kimsingi bado inamweka mtu katika hali ya shirki. Kwa maana leo hii mashehe wanaonekana ni miungu watu, kwa sababu wanaendewa na watu kwa ajili ya shida zao. Si kwamba shehe atatoa mwongozo kwamba mtu asali amaombe Mungu hivi na hivi, au shehe aseme kwamba bwana tusali, leo tukeshe tusali tumombe Mungu tatizo lako litapona. Bali shehe mwenyewe ndiye anayechukua mamlaka ya kusema wewe utapona tu, tatizo hilo ulilokuwa nalo utapona. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hali ni kama hiyo. Basi niliposoma ilikuwa hiki tunaelezea nilipokuwa nimetoka, niliposoma ile bayati nikajiridhisha, nikajaza maandishi yangu pale, jina langu, umri wangu, elimu yangu na kadhalika. Nikampelekea mwalimu akanipokelea kwa mikono miwili, nikaendelea katika hali ya kusali katika jamati. Sasa nikiwa naendelea katika hali ya kusali kule katika jamati, mashehe wangu huku nilikotoka Suni wakawa yani ni vurugu, ni vurugu kubwa sana, kwamba inakuwaje na nini na kadhalika. Lakini hali hiyo kwa uwezo wa Mungu ikaenda mpaka ikatulia, hizo fujo zikatulia. Kwa hiyo mimi nikawa ninaishi tu, na mimi nikaonekana kwamba nimepotea, nikafiri na kadhalika, nimetoka katika dini ya Kiislamu, nimeingia katika dini, maanake wanasema dini ya Wahindi, kwamba dini nimeingia dini ya Wahindi, nimetoka dini ya Kiislamu. Kwa uhakika ni kwamba ukweli ni kwamba katika jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ndio leo hii ndio wanaoweza kusema kwamba wao ndio Waislamu sahihi kuliko Waislamu wengine wote. Kwa sababu leo hii utakuta mtoto wa Kiahmadiyya ni mdogo tu, ana miaka 2, anajua salamu aleikum, shikamoo ile haijui, anafundishwa kuanzia mdogo.
Anasikia pale yeye ni kauli ya wazazi wanapokuja wageni, wanapokwenda sehemu hiyo ni salamu aleikum. Kwa hiyo mtoto mdogo anakusalimia salamu aleikum, wewe mwenyewe unashangaa. Lakini utakuta upande ndikotoka Suni, mtoto mdogo hawezi shikamoo, yani salamu aleikum, yeye ni shikamoo tu. Na shehe wa Kisuni usipompa shikamoo, yani wewe anakuona kana kwamba ni mjeuri, wewe una kiburi. Lakini ukimpa salamu aleikum, ukiacha kumpa salamu aleikum, yani wala hana matatizo, lakini uache kumpa shikamoo, basi wewe unaonekana ni mtu mwingine kabisa. Kimsingi ni kwamba ndio hali ambayo hiyo niliyotoka huko. Na vile vile kule nilikokuwa nimetoka kulikuwa na elimu ambayo elimu dunia. Nilibahatika kupata shekhe mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Shabani. Huyu shekhe alinifahamisha kuhusiana na elimu dunia akitumia aya za Qur'an tukufu na baadhi ya sura zake. Nitatoa tu maelekezo kidogo au maelezo kidogo ya hizo sura. Kuna sura Mutwafifina, sura lam yakuni alladhina kafaru, na sura alam tara kaifa faala rabbuka. Hii sura alam tara Surati Fil ni kwamba katika shehe jinsi alivyonielekeza, anasema kama una mtu unamdai, kama una mtu unamdai, basi wewe soma tu hii Surati Fil. Unasoma ile Surati Fil mpaka utakapofika minsijil pale, minsijil pale unatakiwa usimalizie pale pale, unamalizia pindi unapokuwa umemuona sasa, wala unakwenda huku unasoma ile sura, lakini ile minsijil usimalizie, usimalizie. Kwa hiyo unakwenda, unapofika pale, yeye anatoa mwenyewe pesa zake, atatoa tu hata kama aliweka mvunguni. Hiyo ndio hali ya itikadi. Na vile vile kama mtu amekukorofisha vile vile na kadhalika, au ndugu yako mmekwenda katika njia porini, labda ndugu yako amekuacha, hujui kwamba yuko sehemu gani, umbali gani, unaona nyayo tu kwamba mwenzangu ametangulia, wewe unachukua tu katika sehemu ile nyayo wake, mchanga, unasoma tu ile Surati Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin. Unaishia pale ka'asfin ka'asfin, unapuliza ule mchanga. Ukishapuliza ule mchanga, basi huko lazima atashikwa na tumbo. Huko mbele atashikwa na tumbo na ataanza kukaa chini, ataanza kujisumbua sumbua, kugagaa chini. Utafika pale hawezi kunyanyuka, tumbo ni zito linamsokota. Kwa hiyo ukifika pale wewe sasa ndio unamalizia ile kile kipande cha mwisho kile cha aya, sasa unamalizia. Ukishamalizia kile kipande cha aya, basi yule tumbo linamwachia. Hali kadhalika pia hivyo hivyo katika masuala ya usafiri wa gari, utakuta alivyonielekeza kwamba utakuta kwamba unaomba lift kwenye gari, gari ile haitaki kufanya nini, kukupa lifti, inapita tu, umepunga mkono lakini inapita tu. Kwa hiyo wewe unachukua ule mtairi wake uliokanyagia pale, unyayo, yani mtairi wake uliokanyagia pale mchanga, utasoma alafu utapuliza, basi kule mbele kule kutakuwa na kitu ambacho kinakwamisha ile gari, kwa maana chuma si chuma, kitagonga, basi ile gari haitaenda. Utafika pale utakuta gari kama unakuwa unaelekea huko, utakuta gari iko njiani, wanapata shida tu mafundi hawajui ni kitu gani ambacho kimekwamisha gari yao. Wao ukishafika pale unaweza ukauliza kwamba jamani, kuna nini, nimepata tatizo gani na nini? Ah bana, sijui tumepata tatizo gani hapa na nyinyi inshallah tu mtaenda tu. Unaona? Kwa hiyo anamalizia pale, gari ile inaondoka, na wewe pale umeshapata na lift unaondoka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ndio harakati kama hizo. Naona. Kwa hiyo leo watu wanachukulia Qur'an tukufu katika upande wa ndugu zetu, upande nilikotoka, wanachukulia Qur'an tukufu ni elimu dunia tu, ni elimu ya mazingaombwe, yani ni elimu ya kuwafanya watu waogope Waogope baadhi ya mashekhe na kadhalika, kwamba usimfanyie mchezo shekhe yule, atakuzamisha sasa hivi jua halichwi na kadhalika. Kwa hiyo sio sifa ya muumini, ya muaminio ni sifa nzuri ambayo kwamba shekhe yule ni mcha Mungu, ni mtawa na kadhalika. Unaona, ni mtu ambaye hana maneno na mtu, ukifika pale kwako hata shida zako zinaisha. Lakini shekhe kwamba usimchezee yule, yule ni hatari na kadhalika. Hii sio sifa hasa ya muamini. Lakini nilipoingia katika jumuiya ya Ahmadiyya kweli nikajikuta kwamba kweli niko katika dini, kwa sababu nimekuta maadili ya dini, nimekuta nidhamu ya hali ya juu katika dini. Nimekuta katika hali ya nidhamu ya juu, hakuna mambo ya shiriki, bali zile zile kanuni za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza kwamba unapokuwa una jambo lako, basi unatakiwa uombe hivi, umuombe Mungu, usali sala ya istikhara, umuombe Mungu juu ya swala lako, na swala lako bila shaka litaweza kutatuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo kimsingi ni jumuiya ya Ahmadiyya tu peke yake ambayo inaelekeza mja kwamba sana daima adumu katika tahajudi, amuombe Mwenyezi Mungu, kwani katika tahajudi ndipo unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hii ndiyo hali ya tofauti ya jumuiya ya Ahmadiyya na wenzetu madhehebu mengine yakiwemo Sunni, Shia na kadhalika. Lakini huku Ahmadiyya, jumuiya ya Ahmadiyya, mimi naweza kusema kwamba ndugu zangu, karibuni sana. Mimi nimetoka Sunni, na vile vile mnapoona kwamba haya maswala, manake huko Ahmadiyya lazima mtu labda atakuuliza kwamba Ahmadiyya huko hasa ni nini na kadhalika, umefuata kitu gani? Huko Ahmadiyya kimsingi ni kwamba tunaposema kwamba ndio jumuiya ya Islamu peke yake duniani, kwamba ndio Uislamu, tunasema kwa maana amekuja Imamu Mahdi. Huyu Imamu Mahdi amekuja na yeye ana asili damu ya Bi Fatma. Huyu ametokea Irani zama hizo, kipindi kirefu sana, babu zake wametokea Irani kule. Kwa hiyo huyu ana asili ya Bi Fatuma. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kule India wamefanya kuhama tu katika zama hizo za kwamba watu wanahamia hapa na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo kule India wamefanya kuhama, na kule kule ndiko alikozaliwa, kwa sababu ishara inasema kwamba atazaliwa Kada, katika kijiji cha Kada, na yeye hapo alipo panaitwa Kadiani, maana yake ni Kada. Kwa hiyo kimsingi huyu Imamu Mahdi leo hii ndio watu wanasema kwamba Waahmadiyya wana mtume wao na nini. Huyu ni Imamu Mahdi ambaye ametabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atafika akhir zama, na yeye amefika ndani ya karne ya 14. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika kila karne moja atatoka mjadidi. Sasa leo ndugu zangu, wale ambao wako nyuma ambao hawajamtambua Imamu Mahdi, je, karne ya 14 ni mjadidi gani ambaye amefika? Hili ni swali ambalo namuuliza kila mtu aweze kunijibu kwamba karne ya 14 ni mjadidi gani ambaye leo hii Muislamu yeyote anayeweza kusema kwamba amefika. Kwa hiyo huyu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, yeye ni imamu wa zama hizi na ndiye mjadidi wa karne hii ya 14. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba yule ambaye anakuwa na mashaka na huyu imamu, kwa sababu ninajua kwamba kuna watu ambao wanatafuta ukweli, basi wasali tahajudi na waombe kwamba je, hawa Waahmadiyya kweli huyu ni yule ambaye anatarajiwa, huyu imamu tunayemsubiri au anayesubiriwa katika Uislamu na madhehebu mengine na dini nyingine. Mfano katika Ukristo wao wanamsubiri Isa bin Maryam. Na Budha kule wanamsubiria Budha, lakini muda wenyewe ni huo huo. Sasa watakuwaje watu wa namna hiyo? Kwa hiyo huyu ni mtu mmoja tu ambaye atabeba lakabu hizo sifa zote za hao watu. Atabeba lakabu ya Isa bin Maryam, atabeba lakabu ya Imam Mahdi katika Uislamu, na atabeba lakabu ya Budha katika Mabudha Krishna. Kwa hiyo kimsingi tu niweze kusema ya kwamba ndugu zangu, karibuni sana. Mimi nimetoka Sunni na ninaona ile ladha hasa ya dini. Kwa hiyo kama una mashaka na Jumuiya Sawa Ahmadiyya kwamba huyu si imamu au ni nani, kwamba si ni wadanganyifu tu, kwamba Jumuiya Sawa Ahmadiyya ni wadanganyifu, Bali wao sio Waislamu sahihi. Basi mimi ninachokuomba kwamba ili ukate mzizi wa fitina, wewe dumu kumuomba Mungu wako. Hilo ndilo suluhisho kubwa. Dumu kumuomba Mwenyezi Mungu na kisha utaona matokeo yake juu ya Islamu wa Ahmadiyya. Usikubali la kuambiwa, wewe mwenyewe muombe Mwenyezi Mungu, na bila shaka utaona bishara au ishara za kwamba Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni wapotefu waliopotoka au wako sahihi. Na huyu wanayemnadi kwamba ni imamu wa zama, je, ndiye imamu wa zama au ni porojo tu za wao kutaka kuwagharibu, kuwarubuni watu, waache mwongozo wao na wawafuate. Kwa hiyo kimsingi hii ni Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ambayo ina imamu, na tena baada ya kutoka imamu leo hii kuna mahalifa, mpaka leo tuna halifa watano, au mahalifa wengine wote wameshapita, kwa sababu ndio wajibu wa binadamu kuishi na kufariki. Kwa hiyo leo hii tuna halifa watano. Kwa sasa hivi tunaye khalifa watano, Hadhrati Mirza Masroor Ahmad, Khalifatul Masihi Hadallahu Ta'ala bin Nasr Azizi. Kwa hiyo kimsingi karibuni sana. Mimi sasa hivi ni mwalimu, nimepata cheo hicho cha ualimu katika na niko Jamia Ahmadiyya ya Tanzania, ni mwalimu ambaye ninafundisha masuala ya hadithi. Kwa hiyo kama mtu yote ana maswala, ana swali juu ya hadithi na kadhalika, mimi naweza nikamjibu kutokana na elimu yangu ambayo niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu ambao hamjaitambua Jumuiya ya Islamu kwa Ahmadiyya. Kwa hiyo ndugu zangu, niwakaribisha katika Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, njooni wala msikawie, kwani muda ndiyo huu. Mjitahidi sana, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda ataonyesheni njia pindi mnapokuwa na nyinyi ni wenye kuhitaji mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.